Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na maoni ya watu. Wameweza kudondosha mengi ya kutosha baada ya mwanadada RAY C kusema kwamba anatamani, anataka, sio anatamani, yani ametoa kama vile, ndio maana ameandika tangazo, nataka kuolewa
Tangazo, yani natangaza na UCHEBE. Nataka kuolewa na UCHEBE.
yani ni komandi.
Yani sio kwamba afa anamwambia Shilole naomba, unajua kamtagi Shilole, labda Shilole ampe ruhusa ya kwamba usije ukanivurugia, kwamba wewe unajua wewe waga ni amsha timbwili ngumi mkononi.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapoenda kwa UCHEBE naomba usije ukanivurugia, naomba niolewe na UCHEBE.
Ukanivurugia.
Lakini UCHEBE sasa, dada yangu RAY C, na kabla umechelewa, kwa sababu UCHEBE tayari inaonekana ana mtoto mwingine Agnes. Agnes ambaye na jana alionekana ipo masjidi, wametoka kwenye swala ya Ijumaa.
Anapambania maisha mjini.
Sasa ukisema kwamba unaolewa na UCHEBE na UCHEBE tena na kitu kingine, labda kama anakubali kuwa mke wa pili.
Sasa Harmonize hapa amekuja na kutumbua macho kweli kweli. Ametumbua kwamba he,
Kweli UCHEBE?
vipi tena ndugu yangu?
Lakini ndio hivyo sasa, ndio hivyo dadako anaolewa huko na UCHEBE.
RAY C akasema niache, nimeamua.
Anamwambia Harmonize kwamba nimeshaamua mimi nataka niolewe.
Niache.
Sema tu ndio hivyo, labda tu ameamua tu naye watetemesha wa Tanzania. Hivi anaweza kawa anamaanisha kweli? Au tu ndo kwamba nataka nami kidogo nawashtua Tanzania kidogo, maana story kubwa sana mtandaoni ni ya UCHEBE, na mimi nikipita humu hivi kidogo nawashtua Tanzania, watarudi kwangu kwanza mara moja kuangalia nini kinachoendelea.
Unajua wanamsahau, labda wanamsahau sana.
Wanamsahau sahau sana wakati yeye amepigania muziki, ametoa mbali sana. Kwa hiyo ndio hivyo bana, amewashtua, huenda anawashtua mashabiki zake, watu waendelee kumuongelea pia na yeye, kwa sababu unajua ukikaa Tanzania msanii ukaacha kuongelea mtandaoni hata mwezi mzima, unajua kama vile haupo. Unajua huyu jamaa ashaenda wapi? Mbona siku hizi hatumsikii? Huyu jamaa alikuwa anaongea ongea sana mtandaoni, mbona siku hizi haonekani?
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba msiwe mnatutafutia sababu za kutubloko jamani. Hata sisi ni binadamu tunaweza kuteleza. Ana maana gani huyu?
Kuteleza nini?
Yaani ana maana kwamba yani hapo hivi sawa. Huyu Ray C anamtafutia tu sababu za kumbloko kwa sababu anaweza akaandika kitu
Akaandika kitu afu atamkera, afu amblock
ambacho kitamkera. Sasa anaposema kwamba anataka kuolewa na UCHEBE,
na UCHEBE wakati naye pia yupo.
anamaanisha nini bwana?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba unaweza kusema ki under 18 fulani hivi. Amazing. Kumbe mkurungwa mwenzetu, unajua karesika mwili wake ule kanavyojitunza.
Mwili wake yani ni mdada, ni mdada wa zamani kwenye game, afu pia umri wake ni mkubwa, lakini ukimuona ukikutana naye unaweza kuhisi labda mbona huyu dadake na Kalima Story au mdogo wake na Kalima Story.
Kwa hiyo kumbe Zari asijidaia, wapo wengi.
Wapo wengi ambao wana maintain. Anaweza ni mdogo kwa Zari, Zari anaweza kuwa mkubwa au wao wanaweza kuwa wanalingana.
Wao wanaweza kana wanalingana.
Wanaweza kuwa wanalingana.
Unajua huyu pia ni wa zamani.
Zamani sana, yani zamani sana. Mimi nakumbuka zamani sana. Yani huyu mdada alikuwa namuona tu hivi, alafu namuona kako vile vile tu yani kabisa, hata ukiangalia video za kako vile vile yani akabadiliki nini, ila kidogo alikuja akanenepa kidogo akaongezeka yani sasa hivi kembamba, alafu ndo akamwambia sasa sikia ni nini kiuno kama cha RAY C si nini, yani kiuno chake kwa ni nyonga nyonga kweli, watu walikuwa wanatumia kwenye magoma yao wakiimba nini, wanamsifia mtoto nyonga kiuno kama RAY C si ni nini kama nini, walikuwa wanamsifia sana.
Yaani kwa vile vile. Sema sasa hivi kameongezeka kidogo. Lakini mwanzo kalikuwa kembamba kamisi misi. Huyu hapa anasema kwamba nilikuwaga sijui maana ya mkurungwa. Kumbe mkurungwa
Alikuwa ajui mkurungwa ni nini, mtu mzima.
maana yake ni mtu mzima.
Kama sisi hapa
Kuna sasa kwamba ila RAY C ni pisi kali sana. Au nyinyi mnasemaje ungwana? Huyu hapa anasema sana. Kwa sasa kwamba unajua sifa za pisi kali, awe lazima ana miaka 50. Kwamba awe na kwamba awe na miaka 30 plus.
miaka 30. Okay.
Sawa?
Okay.
Lakini vile vile awe na kilogramu 60 na kuendelea. Yeah, lakini vile vile avae kiatu namba 40.
Ndo piskali. Da, mbona miaka 30 plus
Awe na miaka 30 kuendelea. Awe na kilogramu
50.
60.
Kilo 50.
Kilogramu 60, yani maana yake zile kilo mwili wake yani zile 60 kuendelea.
Okay, kilo zile za ye mwili wake yani akisimama kupima kilo zile 60.
Na vile vile avae kiatu namba 40.
Mbona sasa hiyo ni PC au tunatafuta watu wa zamani? Kwa sababu PC kuvaa namba 40 ni namba 40 ni maana yake ni mguu mdogo eh? Au namba 40 ni anakuwa ni wa kawaida au ni mkubwa mguu kwa mdada? Namba 40.
Ukiwa namba 40 basi mguu mkubwa sana.
Ni mguu mkubwa yani. Maana yake mkubwa sasa, kwa sababu wadada miaka 38, 39 ndio pisi nyingi.
Huyu hapa anajua, anasema kwamba unajua sifa za piskali wewe. Ukiwa na miaka 30 wewe ni mkurungwa. Ukiwa na kilo 60 wewe ni Simba Simenti. Ukivaa namba kiatu namba 40 basi wewe ni Afandesele.
Da, watu ni hatari sana. Kwamba ukiwa na miaka 30,
Ukiwa na miaka 30, yani amekuja kumkosoa yule aliyesema piskali lazima uwe na miaka 30 plus, uwe na kilo 60 na vile vile uvae kiatu namba 40.
Miaka 30. Okay. Namba 40.
Sasa naambiwa kwamba ukiwa na miaka 30 plus wewe ni mkurungwa.
Wewe mkulungwa. Maana yake wewe ni mzee.
Wewe ni mzee. Ukiwa na kilo 60 wewe ni Simba Cement.
Ukiwa na mfuko wa simenti kwa kilo 50 ile.
Ni kilo 50 60.
Waga ni kilo 50 ile simenti.
Lakini vile vile ukivaa namba 40 kiatu wewe ni Afandesele.
Hatari sana watu wana mambo. Kwa
Huyu hapa anasema kwamba looking beautiful. Kuna sasa kwamba oh jamani, wimbo huu unaitwaje? Alikuwa anasikiliza wimbo wa Ibra.
wa Ibra.
Kuna sasa kwamba naona unamsikiliza msanii wa Instagram bwana.
Jamani Ibra
Ibra ni msanii wa Instagram.
Ibra useme tu ndio hata mimi sinakuwa sielewi mambo yake, YouTube yake inaweza kama haijakaa sawa kwa sababu ngoma yake zinatembea sana lakini ndio kuingia trend inakuwa changamoto sana. Lakini huyu ni msanii mzuri sana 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 na ni mkubwa pia. Yaani ni msanii mzuri afu ni mkubwa pia. Kwa hiyo watu wanaosema kama msanii wa Instagram wanamkosea sana.
Unamkosea. Kwa sasa kwamba yani mnamsakama huyu mtoto, mbona is doing good. Acheni bwana kukatishana watu tamaa. Msanii wa Instagram mi naona mbona One Night Stand ina zaidi ya views 8 million.
Milioni 8 kabisa.
Milioni 8. Atakuwaje tena msanii wa Instagram kweli?
Msanii wa Instagram mnamkatisha tamaa kijana wa watu.
Katisha tamaa.
Nyie ndo kama mashabiki nitakuwa mwambie kwamba kijana unaweza, msanii mkubwa sana East Africa sasa hivi unatoboa anga. Lakini kwa msanii wa Instagram manake anaishia tu kwenye mitandao ya kijamii ya Tanzania afu anapotea. Sio vizuri. Tumpe heshima yake kwamba Ibra ni msanii mkubwa na anafanya vizuri, ni anakuja yani kwa spidi kubwa ambayo inatakiwa.
Huyu hapa anasema kwamba dada hujipendi wewe. Uchebe mwanamke anampiga kwa ngumi, hampigi kwa kanga.
Kwa hiyo namshauri asijichanganye kuja kule kwa sababu Uchebe huwa anapiga sana. Hampigi, lakini jana aliweza kumposti, aliposti ile akiwa na yule mdada akasema mwanamke ananiogesha, anafanyaje, ananibeba, mwanamke apigwi kwa fimbo huyu. Kwa maana yake ana njia zingine za kumpiga, sio tena kwa fimbo kama alivyokuwa amezoea kuwapiga watu. Ameshabadilika. Na yule Mwijaku anasema kwamba kitu kinatokea ili uweze kujifunza kitu kingine. Kwa sehemu aliyopo sasa hivi anaweza kubadilika na kwa mpole sana Uchebe, hadi mwanamke anaanza kusema hivi kweli Uchebe ndio alikuwa anakusema unapigaga wewe, mbona hata hujui kunipiga hata siku moja? Kwa sababu tu ameshajifunza kitu akabadilika.
Huyu anasema kwamba urogwe bure, kwa sababu kwamba unaweza kuchezea mapanga, maspana, manini, manyundo, unaweza. Kwa sababu kwamba kawimbo kazuri na kadada kazuri, ila usiolewe bana na Uchebe.
Anameza rahisi.
Mbona mimi nipo huku single na kuwaza wewe tu. Kwa sababu kwamba nakukubali, kwa sababu kwamba sawa, endelea kwamba enda kaandikishe kwa magazeti pia, lakini ujue mwingine juzi alisema kifua bila pesa ni sawa na duka kubwa bila stock. Raisi upange uja salama.
Watu wana mambo.
Asema kwamba kifua kikubwa bila nini?
Bila pesa na duka kubwa bila stock.
Mzazana.
Ni hatari. Ni hatari sana.
Kwa sababu kwamba olewa na mtoto wa Tandale. Ni Diamond Platnumz, sio?
Okay.
Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema, umekuwa safi kabisa dada mie na kupenda na nimemisi miziki yako.
Watu mashabiki zake wamemisi awape burudani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ciao.